United. Nimepata taarifa hii kutoka kwa David Ornstein, lakini pia kutoka kwa Chris Wheeler, lakini pia kutoka kwa Bwana Florian Plettenberg, mwandishi wa habari wa Sky Sports ambaye anawakilisha nchi ya Ujerumani. Wametoa taarifa hawa watatu kuhusu washambuliaji wawili ambao wameongezwa kwenye orodha ambayo inatakiwa kusajiliwa na Manchester United. Sasa tukianza na Bwana David Ornstein. David Ornstein amesema kwamba Manchester United wanataka kumsajili wanataka kuona kama kuna uwezekano wa kumsajili huyu mshambuliaji wa Bournemouth, Antoine Semenyo. Ngoja nikutafutie habari hapa ambapo imekaa vizuri tuweze kuipata vizuri kwa uhakika zaidi kama ambavyo imeandikwa. Okay, David Ornstein anasema kwamba Ruben Amorim anamkubali sana winga wa AFC Bournemouth Antoine Semenyo, na Bournemouth wanaweza kukubali kumuuza kwa kiasi kinachovuka rekodi yao ya mauzo cha pauni milioni 65 ambacho walipokea walipomuuza Dominic Solanke. Kwa hiyo kulingana na David Ornstein kwamba Ruben Amorim ana appreciate kiwango cha Antoine Semenyo ambao unamuona hapo kwenye picha hapo nyuma, huyu ambaye ni Patrick Schick, nitamwongelea pia baadaye. Kwa hiyo taarifa ni kwamba kulingana na David Ornstein kwamba Manchester wangependa kuona kama kuna uwezekano wa kumpata Semenyo, lakini ada yake inayotajwa hapo kidogo inaleta wasiwasi. Kwa nini inaleta wasiwasi? Kwa sababu Semenyo huyu ni forward, ni miongoni mwa maforward ambao wanatakiwa na klabu. Naye ameongeza kwenye orodha hiyo kwamba anaweza akasajiliwa na Manchester, lakini hiyo pesa ambayo inatajwa hapo ni pesa nyingi kusema ukweli kwa mtu kama Semenyo. Lakini pia kumbuka klabu pia inajaribu kupunguza matumizi, inajaribu kuangalia kama wana uwezekano wa kupata wachezaji kwa bei ndogo zaidi ya huyu ambaye anatajwa hapo. Kwa hiyo hiyo inaleta kidogo mashaka, lakini Semenyo ana miaka 25 na katika mechi 31 za msimu huu amehusika kwenye magoli 12 akifunga magoli 8 na kuassist mara 4. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji kama Matheus Cunha. Kwa hiyo siwezi kuona United wakimsajili Matheus Cunha pamoja na Antoine Semenyo. Kwa hiyo kuna rafiki yangu hapo kwenye comment aliuliza kuhusu Matheus Cunha. Kwa hiyo ni kwamba ikiwa United wanataka kumsajili Cunha lazima waamue kama watamchukua Matheus Cunha ama Antoine Semenyo. Japo mimi ikiwa ningeamua kuchagua ningechagua Matheus Cunha kwa sababu nafikiri ana offer vitu vingi zaidi ya Antoine Semenyo. Lakini Antoine Semenyo pia ni bonge la mshambuliaji ambaye anaweza kutusaidia. Huyu sio striker, lakini forward ambaye anaweza kucheza katika nafasi ya namba 10, lakini pia katika nafasi ya wing kutokea upande wa kushoto au upande wa kulia. Anaweza kaofa kitu cha tofauti kuliko wale ambao tupo nao, lakini kwa umri wa miaka 25, kwa fedha hii ambayo anatajwa na kwa plani ya sasa hivi ya klabu kusajili, sidhani kama klabu itakuwa tayari kutoa fedha kwa ajili ya mshambuliaji huyo. Huyo alikuwa ni Antoine Semenyo ambaye ameongezwa kwenye orodha ya washambuliaji ambao wanatakiwa na Manchester United. Lakini mwingine ni Patrick Schick ambaye taarifa hii imetoka kwa bwana Florian Plettenberg wa Sky Sports ya Ujerumani. Amesema kwamba Manchester United wanaendelea kufuatilia mwenendo wa mshambuliaji wa Bayer Leverkusen Patrick Schick ambaye anatajwa kwamba anaweza akaondoka mwishoni mwa msimu huu katika klabu ya Bayer Leverkusen. Sasa kulingana na bwana Florian Plettenberg amesema kwamba Leverkusen wanaweza kukubali kumuuza Schick kwa fedha ambayo imetajwa hapa kufika pauni milioni 26 hivi, ambayo ukiangalia ni kama hela ambayo ni feasible, ni hela ambayo inaweza kuchukuliwa na Patrick Schick. Sio mchezaji mbaya, lakini changamoto ya Patrick Schick inakuja kwenye umri wa mchezaji huyu ambaye ana miaka 29, na ukiangalia policy ya Manchester kwa sasa hivi ni kama wanajaribu kutafuta wachezaji ambao wana umri mdogo zaidi, washambuliaji wana umri mdogo zaidi. Kwa ndo maana ukienda kwa mwandishi mwingine bwana Chris Wheeler wa Daily Mail amesema kwa sasa hivi Manchester United wanaongoza kwenye mbio za kumsajili mshambuliaji wa Ipswich Liam Delap ambaye ni kijana mwenye umri mdogo zaidi kama vile ambavyo alivyo Rasmus Højlund. Kwa hiyo sasa kwa hiyo huyu ana miaka 29 Patrick Schick. Katika msimu huu wa Bundesliga mechi 26 amefunga goli 17. Sio mchezo. Kwa hiyo ni mshambuliaji mwingine ambaye unaweza ukamlinganisha na akina Osimhen, akina Akina Hugo Ekitike na wengine. Ana ubora, ni proven goal scorer, amecheza Champions League, amecheza kwenye Bundesliga mara kadhaa, amekinukisha mara nyingi, anafunga magoli ya kutosha, anafunga magoli ya vichwa, anajua kushoot. Kwa hiyo ana ubora huo, lakini ana miaka 29. Kwa hiyo ukilinganisha, ukiangalia utaratibu wa sasa hivi wa Ineos wa kujaribu kufanya usajili ni kama huyu hafiti kwenye profile ya wale ambao wangependa kusajiliwa, lakini pia fedha yake inaonekana sio kubwa sana. Kwa hiyo huenda United wakaamua labda kwenda kwa huyu ambaye anaweza akachukuliwa kwa fedha ndogo zaidi, lakini ikiwa wanaamua kumchukua Patrick Schick, kwa nini wasiende kwa Jonathan David ambaye anapatikana kwa bure, ambaye ana umri mdogo zaidi ya huyu, alafu kiwango chake ni bora zaidi ya huyu? Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kichaa kwenda kumchukua Patrick Schick alafu kama Jonathan David ambaye ungeweza kumchukua bure. Kwa hiyo, lakini acha tuone klabu itafanya maamuzi gani, lakini ukweli ni kwamba Patrick Schick na Semenyo wameingia kwenye orodha ya washambuliaji wengine ambao wanatajwa kwamba wanaweza kuchukuliwa na klabu ya Manchester United. Lakini pia kuna Liam Delap ambaye tumeshamwongelea mara kadhaa katika chaneli yetu hii. Leo pia nitapenda nirudie kwa wale ambao, kwa faida ya wale ambao hawajakuwepo, kwenye session zilizopita tulipokuwa tunamwongelea Liam Delap, kwa sababu Manchester inamtaka Liam Delap. Ni kweli kwa utafiti zilizopo na kwa habari zilizopo ni kwamba Manchester ni kweli wanamtaka Liam Delap, lakini ni kijana mdogo. Hakuna ambaye anakataa kwamba Liam Delap ana kipaji. Mimi nasema kabisa ana kipaji kikubwa sana, lakini Liam Delap mimi nasema ni kama kumchukua Rasmus Højlund mwingine ukamleta klabuni. Kwa hiyo una Rasmus Højlund, unakuwa na Joshua Zirkzee, alafu unakuwa na Liam Delap. Wote hawa ni vijana watatu ambao bado wana umri mdogo, bado wanahitaji kujifunza, bado wanahitaji kupata uzoefu, bado wanahitaji kukuthibitisha kwamba wana uwezo wa kufunga magoli mpaka 30 kwa msimu. Sasa je, huu ni uamuzi bora kuwachukua hawa vijana wadogo ambao labda bado wanajifunza? Kwa binafsi nafikiri ni wakati wa klabu ambapo sasa hivi tumefika kwamba lazima twende kwa washambuliaji ambao tayari wamethibitika kufunga magoli ya kutosha na ambao wanaaminika zaidi, si hawa ambao wanajifunza. Simaanishi Liam Delap ana kipaji, simaanishi kwamba Rasmus Højlund ana kipaji, simaanishi kwamba Joshua Zirkzee hana kipaji, hapana. Lakini inamaanisha kwamba tayari tuna wanafunzi wa kutosha, tunahitaji sasa hivi walimu zaidi, yani tunahitaji walimu zaidi. Ndio maana Sir Alex Ferguson alipokuwa akiwasajili akina Wayne Rooney, alipokuwa akiwasajili akina Macheda, akina Chicharito, alikuwa anachukua watu kama akina Van Persie ambao tayari walikuwa ni proven strikers, kwa sababu anaamini kwamba hawa vijana wadogo wanahitaji kujifunza kutoka kwa hawa wengine ambao tayari ni watu wazima. Sasa sisi tuna Rasmus Højlund ambaye hana kiongozi, hana mshambuliaji mwingine wa kuweza kumsaidia ku grow up, na ndio maana plani ya mwanzo kabisa ya club ilikuwa ni kumpata Harry Kane pamoja na Rasmus Højlund ili angalau Rasmus Højlund aje ajifunze kutoka kwa Harry Kane. Lakini sasa unapomleta Højlund peke yake unampa mzigo mkubwa ambao hawezi kuhimili, lakini pia umri wake hauwezi kumtosha kuweza kuhimili mikiki mikiki ya Manchester United. Kwa hiyo kumleta Liam Delap ni kama kumuongeza Rasmus Højlund mwingine kwa maoni yangu. Kwa hiyo nafikiri klabu ingefanya jambo la busara kwamba kama Rasmus Højlund anabaki ama Joshua Zirkzee anabaki, walete mshambuliaji ambaye tayari ameshathibitika, si tena hawa wa kujaribu jaribu, hapana. Na mshambuliaji ambaye amethibitika hapa tunamwongelea mtu kama Victor Gyökeres, tunamwongelea kama mtu kama Victor Osimhen ambao tayari hawa wamethibitika kwamba wanafunga magoli na wana umri wao ushakomaa, wako na maturity tayari, ni proven goal scorers ambao unajua kwamba hata timu ikiwa mbovu vipi watakugarantia at least goli 25 kwa msimu. Bila hivyo tutakuwa hatujafanya chochote. Kwa hiyo hayo ndo maoni yangu kuhusu kila ambacho kinaendelea klabuni sasa hivi kuhusu ushambuliaji wa Manchester United na taratibu zao za usajili. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni habari kadhaa ambazo nimekuandalia leo. Tumezungumza kuhusu ikiwa umechelewa kufika, kwa ufupi ni kwamba tumepata taarifa kuhusu Joshua Zirkzee kwamba atakuwa nje kwa msimu mzima uliobakia kutokana na jeraha lake ambalo alipata dhidi ya mechi ya Manchester, mechi ya Newcastle United. Taarifa nyingine ambayo tulizungumzia ilikuwa ni kwamba Andre Onana anaweza kabaki klabuni kwa sababu yeye mwenyewe angependa kubaki, lakini pia kuna ugumu wa kifedha ambao unaweza ukafanya Manchester United wasiweze kumuuza Andre Onana kwa sababu akimuuza huenda kutakuwa na uwezekano wa kupata hasara ambayo United wangependa kuzuia. Kwa hiyo hilo pia ni jambo lingine. Jambo la tumeongea pia kuhusu baadhi ya washambuliaji wengine ambao wameongezeka kwenye orodha ya wale ambao wanatakiwa kusajiliwa na klabu ya Manchester United. Tumeongelea Patrick Schick pamoja na Antoine Semenyo wa AFC Bournemouth. Kwa hiyo hizo ni habari chache ambazo leo tumeweza kuzizungumzia. Karibu sana, naomba nianze kusoma maoni yenu, lakini pia mwishoni mwa session hii nitapenda uendelee kuniandikia maoni yako, kwa sababu baadaye pia nitayapitia, alafu naweza nikafanyia kazi sehemu nyingine. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, hakikisha kabla hujaondoka hapo una subscribe, una like, lakini pia mwambie rafiki yako kwamba kuna channel inaitwa United TZA ambapo tukienda pale huwa tunazungumza mengi kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Ni timu yetu tunapambana na tutaishi nayo mpaka pale ambapo itatuua, kwa sababu hii ndio timu ambayo tumeichagua, hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo hongereni kwa kwenda kutusupport, lakini pia asante sana kwa wale ambao mnatuandikia maoni yenu, mna like, mna subscribe lakini pia mnatufuatilia. Sasa hivi ratiba yetu ni kwamba kila siku kuanzia saa 3 kamili, tukichelewa sana na nusu, tutakuwa live hapa kwa ajili ya kupeana update kila siku. Kwa hiyo ndio ratiba yetu, isipokuwa ile siku ya mechi. Siku ya mechi tutakuwa tunaenda live baada ya mechi kwa ajili ya reaction, lakini kama hakuna mechi siku hiyo usiku, maana yake mida kama hii tutakuwa hapa. Karibu sana, usiwe na kosa. Lakini pia hii ni channel yenu, nishawaambia, hii ni community yenu. Mimi hapa ni mwakilishi tu, lakini najua wengi mna voices, wengi mimi nyinyi ni wafuatiliaji wa Manchester, wengi mna maoni yenu mnapenda kutoka, ndio maana tunapenda sana kuyapokea kwenye comments kule Instagram, katika kule mtandao wa X, tunapenda sana kupokea maoni yenu. Lakini pia ikiwa ungependa pia kuzungumza hapa live pamoja na mimi, unakaribishwa tu. Yaani mtu yote ambaye anapenda kuzungumza chochote kuhusu Manchester, hii ni channel yako, unakaribishwa kabisa. Unaweza ukani DM kule Instagram au kule katika mtandao wa X au kule TikTok, au hata hapo kuandika comment kwamba bwana, mimi ningependa siku fulani ukiwa live nikaribishe, twende pamoja tuongelee Manchester. Karibu sana, nitakutumia link, utajiunga na mimi, tutakuja hapa tutapiga story zetu za kuhusu Manchester United, kwa sababu hii ni channel yetu na kila mtu hapa ana nafasi ya kufanya kila ambacho anazungumza madamu ni kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Basi naomba nipitie maoni yenu kwa ufupi ambao mmeniandikia hapa. Tunaanza na Sifrin Lee. Sifrin Lee ulipotea siku mbili tatu hizi, sijakuona siku nyingi, lakini amesema kwamba Kukonki yupo, waja apumzike, vijana wengine wapate nafasi. Kukonki lakini ni beki, kwa hiyo sidhani kama anahusiana sana na kucheza kwa na kukosekana kwa Joshua Zirkzee. Lakini Ibra Juma amesema kuhusu Matheus Cunha, nimesha kumzungumzia. Taarifa kuhusu Matheus Cunha ni kwamba Manchester bado wanaona kama kuna uwezekano wa kumsajili Matheus Cunha, lakini hakuna deal, hakuna offer rasmi ambayo imetumwa kwa Wolves. Lakini taarifa kutoka kwa Fabrizio ilisema kwamba Matheus Cunha ataondoka Wolves mwishoni mwa dirisha hili. Acha tuone itakuwaje, itatokea kwa sababu kuna klabu nyingi zinamhitaji kumsajili, na sisi tunavyojua tukigombania mchezaji na mtu Chelsea wanashangaa wamepita naye chap. Kwa hiyo ni swala la kuomba Mungu tu. Sawa, Sifrin Lee pia anasema kwamba kusema kweli Onana hata hana ubaya sana, lakini kweli United wanafaa kubadilisha mfumo wa 4-2-3-1. Chris Sifrin Lee, asante sana kwa maoni yako, lakini mimi nimechoka na hizi taarifa za kwamba mfumo wa Ruben Amorim unazingua, kwa sababu tumeshaona makocha wengi wakibadilisha mifumo kila siku na klabu ya Manchester United wakifanikiwa. Kwa hiyo nafikiri tumpe nafasi Ruben Amorim atumie mfumo ambao yeye anauamini, tumwamini, apewe wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo wake, na mimi naamini atakuja kutoboa siku za usoni. Benny Crisanto anasema kwamba inauma sana kwa kweli, hata kama hawashindi kila siku, ila wanatufaa hivyo hivyo. Ya, ni kweli mtu kama Joshua Zirkzee kwa kweli kuumia kwake sasa hivi ameanza kujipata alafu anaumia kwa kweli inaumiza sana. Lakini pia anasema watuletee Osimhen. Osimhen ni kweli ni mtu muhimu sana, huyo ni Mohamed Khamis, nakubaliana nawe kabisa. Benny Crisanto anasema kuhusu Osimhen, rafiki, maana mimi napenda sana awe namba 9 wetu wa Man United. Hata mimi kusema kweli dream signing ya mimi ni Victor Gyökeres au Victor Osimhen, ndio dream signing ya mshambuliaji ambaye inamhitaji. Gaddafi Mohamed anasema kwamba kaka, tatizo sio umri, ila Rasmus sio mchezaji mzuri, uamini, amini kaka. Ya, kuna unajua sio kila mtu ni Mbappe. Hiyo lazima tuelewane. Sio kila mtu ni Haaland na sio kila mtu ni nani mwingine, sio kila mtu ni Rooney au Ronaldo. Yaani inachukua muda, wachezaji wanatofautiana kufikia maturity ya kufikia ule ubora wao, kufikia kwenye prime. Lakini Rasmus Højlund sasa hivi ana miaka si 20, si 21, bado ni mdogo. Mimi naamini bado ana kipaji. Akipata mwalimu mzuri, akipata timu ambayo inaweza kumtengenezea nafasi ya kufunga, bado naamini ana kipaji. Kwa sababu katika msimu wake wa kwanza chini ya Ten Hag alifanya vizuri sana kabla ya kuumia. Kwa hiyo yale magoli alikuwa afungi kwa sababu ni accident, alikuwa anafunga kwa sababu alikuwa anajua namna ya kufunga. Kinachomkuta sasa hivi Rasmus Højlund nafikiri ni kwa sababu ya umri wake, lakini pia baada ya kupoteana mechi kadhaa amepoteza ile confidence ambayo Anahitaji sana kujitahidi kuirudisha. Lakini bado mimi naamini ana kipaji ambacho akipewa muda, akisaidiwa, anaweza akafanya vizuri sana. Sifrin Lee pia anasema kwamba klabu haina pesa, hawa striker wenyewe wanasema wote watanunua mmoja tu. Yeah, of course nafikiri striker hapo ni mmoja atakayenunuliwa, lakini pia Benny Crisanto anasema kwamba hatutaki mafunzo tena, sasa tunataka wafungaji wa kushinda tuzo miaka 30 mpaka 36. 30 mpaka 36 hapo kweli umetupiga. Nataka tumrudishe Ronaldo, lakini 30 kurushuka chini ni sawa. Ni kweli unachoongea na kuelewa Crisanto kwamba mafunzo tushamaliza, tunahitaji mshambuliaji ambaye atatupa uhakika wa kufunga magoli ya kutosha kwa msimu. Hawa kina Rasmus Højlund, walimu wanafunzi hawa, nafikiri muda sasa inatosha. Jaya Blue anasema tupo live, asante sana. Gaddafi Mohamed anasema kwamba kuna wachezaji wengi wadogo wanacheza vizuri, ila Rasmus sio mchezaji mzuri, mimi naona tuchukue yoyote yule kuliko Rasmus. Rasmus mimi nafikiri bado ana kiwango, akibaki anaweza akapata akafanya vizuri zaidi. Ruben Amorim asibadili mfumo, akibadili sio kocha kaka. Yes, Gaddafi Mohamed asante sana kwa kusema hilo. Ruben Amorim alisema kwamba hatabadilisha mfumo wake kwa sababu huo mfumo ndio umemfikisha pale alipo na anaamini kwamba ana uwezo. Kwa hiyo tumwache afanye kile ambacho anakiweza. Okay. Medi anasema kwamba kwa nini United wapo slow kwenye usajili tofauti na timu nyingine, huwa tunaibiwa tonge mdomoni? Ni kwa sababu ya tabia ya klabu. Kwanza Manchester ikimtaka mtu huwa pia anatumiwa. Wakati mwingine Manchester unakuta sio kila mtu ambaye tunamtaja hapa kwamba anatajwa na Manchester, sio kila mtu Manchester wanamtaka kweli. Kuna zingine zinakuwa ni stories za kwa ajili ya kuuza habari za wanahabari, kwa sababu Manchester ni klabu kubwa. Manchester ni timu ambayo mtu akisema kwamba tunamtaka Manchester anamtaka, basi habari hiyo ina trend sana. Pia wengine wanatumia hicho kigezo kujaribu kumwini mchezaji huyo, kuongeza fedha kwa mchezaji. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba kila mtu anayetajwa Manchester anamtaka kweli. Ndio maana habari nyingine huwa nazichuja na